Ah, Mika. Kwa kweli leo tu kwa chakula tulichokula leo tumeenjoy. Uongo tu dhambi. Na matajiri ndio leo nimegundua kwamba kumbe kweli matajiri huwa wanaenjoy. Kwa sababu leo hebu angalia tumefunga zetu kakuku, pembeni kayai. Eh? Kwanza mwanzo tulianza na supu. Tandika supu moja safi.
Alafu kuku wa kuiba ni watamu sana.
Supu kwa sauti hiyo.
Mganga, kama nilivyokuambia, yule jamaa ni huyu hapa ambaye anajiita Mshua Kipara na mtoto wake huyu hapa. Huyu jamaa ndio aliyeiba kuku. Isitoshe zaidi yule kuku alikuwa na mayai. Kwa hiyo kuku na mayai yote wameiba. Kama unataka ushahidi kabisa nikupe. Huyu hapa Makofia baba, mpe ushahidi huyu.
Kwa ushahidi nilionao, huyu jamaa nilimuona alikuwa amebeba kuku kamweka kwenye kwapa ili kuku asipige kelele. Isitoshe kamtuma mtoto wake kaenda kuchukua mayai kaabega kwenye shati. Kwa hiyo huo ndio ushahidi nilionao.
Hey, yeah. Tulishawahi kukamatwa sisi unavyotuona hivi. Tukabinywa makende lakini hatukutoa neno lolote. Eti leo hii anatuletea mganga. Which is mganga? Mganga is what? Is what watu? Haya mganga.
Mshua Kipara.
Eh.
Hapa tukaze. Tuseme kama tumeiba.
Nani Mika? Wewe Mika wewe nani utakuja kuharibu. Alafu nisikilize mganga, na kuvumilia na kuchoka. Mganga utalia. Mganga utalia. Endelea na mbwembwe zako. Ha! Unanigusa mganga nitakuzibua. Hey, hajanijua. Endelea na upumbavu wako mganga.
Fanya yako baba.
Yani mganga endelea na upumbavu wako ili nije nikuminye vizuri, afu ndo utakuja kuniambia uganga uliutoa wapi, wa kulisi au wa kununua. Maana unapoonekana wewe kwanza ni mganga wa mchongo. Una dawa mademu hapo?
Huyu hana lolote, kipara tu huyo.
Mganga una dawa mademu? Hamna mganga hapa.
Sasa kijana, nimechungulia mizimu yangu. Kweli huyu kijana pamoja na mwanae wameiba kuku. Kwa hiyo sasa nasubiri maamuzi kutoka kwako. Unataka tufanye nini huyu kijana?
Afu ni mganga kama la kweli.
We pana mganga.
Mganga, nimekuleta hapa kuwa wewe ndo msaada wangu. Kwa hiyo ni uamuzi wako baba, wafanye kitu chochote wewe unachoweza.
Baba, si wamekula kuku wako? Inabidi na hawa wabadilishwe wao wa kike na wenyewe mtaani waliwe.
Hapo vizuri kabisa.
Mmoja ageuzwe Zuchu, mmoja Tanasha.
Ukizingatia kijana nipo single, lazima niondoke na mmoja wapo hapa.
Mimi mwenye kuku hapa lazima niondoke na mmoja.
He? Na mimi mnaniachiaje?
Afu nyie kweli na adabu nyie. Vitu vidogo mnakuja mnatuletea waganga hapa nyumbani, si ndio uchawi huu? Shikeni adabu zenu nyie.
Mshua Kipara wewe ndio utaondoka na mganga.
Kaza, kaza. Usikubali.
Mimi niseme ukweli. Si kuku tumeiba, mimi sitaki kuwa mwanamke.
Wewe Mika. Mnatisha watoto waganga, si ndio? Mimi nikivurugu hapa nitawakanyaga wote. Kuku sijaiba, mayai sijabeba. Fanyeni mnaloliweza. Nibadilisheni kuwa mwanamke sasa, si mmeamua? Badilisha.
Kitakachotokea. Fanya. Mimi siwezi kuongea chochote tena. Nimeshachoka kuongea.
Umeona?
Mganga, mimi nilibeba mayai, Mshua Kipara alibeba kuku. Mimi adhabu yangu ndogo nipunguzieni.
Kwa kuwa wewe adhabu yako ndogo, utaenda kuolewa na mwanangu nyumbani.
Wewe kuwa na adabu.
Jirani, si ulisema hujaiba? Hii nini sasa?
Yaani mimi ushahidi wangu sio wa kupepesa.
Mika, vitu vingine tu tunafichiana siri, tu tunatunziana siri. Jambo dogo umetoa. Kwa nini? Haya, nimebeba kuku. Leo hii nikabadilishwa kuwa mwanamke. Utaniita baba, utaniita mama. Mika, wakati mwingine jiongeze.
Mganga, usipoteze muda. Badilisha wewe mwanamke bwana. Sina mwanamke nyumbani mimi.
Jamani, kuweni na huruma jamani. Nina mtoto mdogo mimi.
Kwa mganga. Ngoja mimi niondoke naye huyu.
Kaka dogo mtakabadilisha, alafu mtaondoka nacho nyinyi.
Safari njema. Safari njema.